Pambano hilo linatajwa kuvuta hisia za wadau wengi wa masumbwi hapa nchini kutokana na ubora wa mabondia hao, huku wakichagizwa na uwepo wa waamuzi kutoka Ghana watakaoamua pata shika hiyo.
Na huu ni ubingwa mkubwa, nimwambieni hata Manny Pacquiao anaocheza. Sasa kwa hiyo sheria za WBO ni kwamba wanapoweka ubingwa lazima wapointi waamuzi wa kuja kuwasaidia. Kwa hiyo kutakuwa na waamuzi watatu kutoka Ghana, lakini wanasaidiwa na Watanzania wawili vile vile. Kwa hiyo jumla itakuwa ni waamuzi watano kwa hili pambano.
Pambano hilo litanogeshwa na mabondia zaidi ya 14 watakaozichapa katika mapambano ya utangulizi.
Akajiandaa akafanya mazoezi, lakini mimi nimejiandaa nimefanya mazoezi. So maneno mimi always sipendi kuongea sana.
Kazi ipo, so unajua kazi itakuwepo. Unajua hizi ngumi bwana, sio mpira, sio tantalia, sio maneno, mikono hii ndio itakayoongea.
Na mpinzani wangu sio kama atachukua dakika, ni round ya kwanza nimemwangusha.
Bondia kutoka visiwani Zanzibar Nadili Hayamal amewaahidi wadau wa masumbwi visiwani humo wajiandae kumpokea kishujaa Jumamosi asubuhi akiwa na ushindi.
Maandalizi yangu mimi mazuri sana kwa sababu nimejiandaa kwa kutosha na nimeandaa kwa ajili hii mechi, kama mimi kwa ajili kesho nitashinda.
Waje tu kwa wingi na vizuri zaidi kwamba mechi inakuwa ni open space, yani hakuna kiingilio chochote, ina maana kwamba nauli yako ndio kiingilio chako.
Kikubwa ni kwenda kuangalia ndani ya ring, nani anaenda kukaa kwenye ulingo, nani anaenda kupigwa. Kila mmoja ametamba kuibuka na ushindi. Wewe unasemaje? How do you say about tomorrow?
Come here from London, UK.
Yes.
Britwell, John Brennan, hard as nails.
Na wewe unasemaje ndugu yangu?
Nimejiandaa kwa kutosha na kucheza kuweza kumkabili mpinzani wangu.
Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Temeke Keko, mimi ni Leonard Nyoni wa Star TV.